Imekuwaje? Yaani sababu yako wewe ndo analewa huyu siku hizi. Ya wewe. Alafu angalie. Ipo siku nitakuja nikuumize. Yaani nitakuja nikuumize. Nitakufanya vibaya sana. Oya sister. Sister. Vipi? Vipi tena hivi mbona wewe? Umeanza tabia lini umeanza tabia bana? Umeanza lini kulewa wewe?
Mimi si fala.
Ufala kivipi sasa?
Mimi bwege mbwa.
Kivipi sasa? Alafu tabia ya kulewa mimi sipendi kichizi, yani sema tu ndio hivyo. Vipi umepunguza lakini? Sana sana chota hapa tuna napindisha mgongo huko mwagilia. Au kumwagilia wewe.
Niko
Ah, niko hapo labda nikumwagilie wewe.
Ah.
Sema waga nafurahi sana ninapokuwa na Ah. Unamwagilia lakini?
Ndio.
Sije kama mimi nahangaika kuchota maji hapa napinda mgongo umwagilie hata kidogo.
Namwagilia bwana, karibia namaliza sasa hivi.
Sije kaifai kumwagilia. Ah, mimi nikajua maji hamna.
Tabia mbaya hiyo.
Ah. Ila sikufichi Halima. Mimi ninapokuwa na wewe nafurahi sana. Nakuwaga na furaha, sio sijui nakuaje. Ndio ishajai. Ah, kamwagilie.
Shemsa, mimi naweza kunyanyua kweli hivi?
Sasa unashindwaje hapa tu kidogo? Okay, poa, nakusaidia hapa.
Twende basi.
Tangulia sasa. Mvivu. Ah, shika sasa.
Ah.
Lakini wewe.
Tulia shemeji, tulia. Moto hadi unaendelea. Usimwage maji. Ngoja basi.
KC Records.
Mwagia.
We. Ehe. Ndio habari gani hizo?
Samani kamkubwa. Niko namsaidia shemeji kumwagilia mwagilia, tunajua tena.
Kumwagilia ndo paka kumwagilia ndo kumshika, si ndio? Kwa amekutaka msaada. Haya, uko kumwagilizia na kumshika huyu na kumwagia na mwagia na maji. Maana wewe ndio sasa umekuwa nani mboga mboga unamwagiliwa wewe.
Hamna. Wewe unaona hapa tumemwagilia.
Wewe. Kama ulikuwa unahitaji msaada, si umetoka pale mimi nakuuliza pale, ulinijibu nini? Wewe dogo.
Kaka mkubwa.
Mimi wewe nakufahamu vizuri sana hata zaidi ya unavyojijua wewe. Unanielewa nachokwambia?
Lakini
Wewe. Hivyo vidredi vyako nitavikatakata sasa hivi.
sasa dread zimekosea nini kama mkubwa?
Jinga. Zimekosea nini? Hizo dread ndo zinakufanya yani kukutia ujinga hadi wake wa kaka zako kuwasogelea. Wewe kijiji kizima tunajua habari zako. Kila mwanamke wako, kila mwanamke wako. Wanataka kuleta ushemeji wako sijui nani wako, huo nani wako kwa wanaume kidume chako mpaka kwa wake zetu, si ndio manake?
Sasa kaka mkubwa unanikosea sana. Mimi uniamini, mimi si mdogo wako lakini.
We. Nikuamini kwa mke wangu, yani bora hata nikupe milioni 10 mimi bahasha uipeleke sehemu nitakuamini utaifikisha, lakini sio mke wangu. Alafu hii tabia hii naona siku hizi watu, yani sasa hizi watu kufanya kuwa karibu karibu na shemeji utani utani na mashemeji. Naona sasa hizi ndio imekuwa kama katabia yani duniani hapa tena huko Afrika sisi ndio mnaona kwamba yani mke wetu. Huyu mke sijaoa mimi kwa ajili ya familia. Huyu mke nimemuoa mimi. Hujatoa hata shilingi 10 mahali kumuoa huyu. Huyo mke wetu utani utani na mashemeji sipendi. Utani na mke wangu sipendi. Toka hapa. Namtumbulia macho nani? Pumbafu.
Fresh tu mkubwa.
Fanya kwa mkubwa. Chezea hao wanawake wengine.
Mimi ndugu yako lakini wewe ni mwanamke.
Kwenda huko ndugu shakona. Wewe ulitoa hata mahali hapa kuchangia hapa.
Baridi lakini tumetolewa mahali na baba.
Na kwa baba yako ndio kwamba na wewe umetoa na wewe mbwa wewe.
Baridi.
Usinijibu. Unafanyaje? Tucheze sasa. Sulamu ya kucheza mke wangu, tuendelee tucheze. Tucheze. Sio unacheza wewe na shemeji yako. Wewe. Ukata kitu.
Kiukweli dada, nimechoka. Sidhani hata kama ni wewe ungeweza kuvumilia. Hivi ni mwanamke gani anayeweza? Mimi nimemkuta mtoto wake bado mdogo, nimemlelea mwanae kwa upendo mpaka kakua. Leo anakuja baada ya aseme asante na ambulia matusi. Alafu pia mimi naona kama vile bado wana mahusiano na mume wake, kwa sababu haiwezekani yule mwanamke anapata wapi ujasiri wa kuja kunitukana mimi? Kwa kweli dada, mimi nimeshachoka, nimechoka, nimechoka, siwezi.
Mdogo wangu, kama nilivyokuambia uvumilie kwenye ndoa yako. Eh? We kelele za yule dada zinakupa stress kiasi hicho? Eh? Kwani una shida na mume wako wewe? Sasa kama mume wako hana shida, wewe shida ya nini? Hebu vimba mdogo wangu. Vimba, ile nyumba ni ya kwako. Sijui unanielewa mama?
Dada, unasema kwa ninavyokujua wewe, sidhani kama ungeweza. Yule dada ana mdomo, yule dada ana kelele. Eh? Hivi kila tukikutana yeye ni ushari, kila tukikutana ni ushari, kosa hakuna. Hiyo pawa anaitolea wapi?
Sasa ngoja nikwambie. Dada mwenyewe mjini, maisha ya mjini yamemshinda kwa sababu ya mdomo wake, karudi hapa kijijini. Sasa wewe unataka ubabaike uache nyumba yako hivi kweli? Mimi nakwambiaje mdogo wangu, komaa, vimba. Wewe unafikiri hapa mimi sipati kashikashi? Nazipata za kutosha, lakini siwezi kuacha nyumba yangu. Kwa hiyo naomba mdogo wangu, vaa ujasiri kuanzia leo. Rudi kwa mume wako, kale maisha. Sijui unanielewa, ulikotoka ni mbali. Umemlea yule mtoto mpaka saizi kawa mkubwa, unataka uondoke? Hapana.
Kavimbe ile nyumba yako.
Basi sawa dada. Mimi nimekuelewa.
Ehe, hayo ndio maneno nilikuwa nataka kusikia. Nenda mdogo wangu, nenda kavimbe. Kavimbe kajiachie, ile ni nyumba yako.
Wewe umefuata nini nyumbani kwetu? Umekuja mpaka huku pana kuhusu? Unanitafuta eh? Umetumwa? Unanichokonoa, si ndio? Umekuja kufanya nini? Nakuuliza umefuata nini nyumbani kwetu? Wifi kaja kufanya nini hapa nyumbani kwetu huyu?
Huyu mdogo wangu.
Hmm?
Tena mdogo wangu wa damu.
Mungu wangu. Yaani unasema?
Kwani hujasikia?
Ah! Kwa hiyo wifi huyu wewe ni mdogo wako, si ndio? Sasa kama huyu ni mdogo wako, kwa nini alienda kuishi na mume wangu? Mwanamke mnafiki wewe. Mwanamke usiopendeka. Wifi yangu ni fisadi kiwembe wewe, sijapata kuona. Nipo kule kila siku. Wifi umeamkaje? Unaje? Wifi kule nyoko nyoko. Kuna nene. Wifi kuna kazani mkaona, kuna vitu nimeviona nunulie. Kumbe wewe upo unaning'onga kisogo. Umemchukua mdogo wako kaenda kuishi na mwanaume wangu ili ugundua nini? Hivi nyie Waluguru kumbe washenzi mbwa nyie.
Tuheshimiane.
Haya, wewe ukizaa mtoto atamuita nani wewe?
Mama mkubwa.
Aniite nani? Si mama mkubwa. Na wewe utabaki shangazi vile vile. Kwa hiyo tatizo liko wapi hapo?
Ah! Nyie kuna makabila ya watu ajabu nyie. Huko kwani ndio mlivyoambiwa hivyo Waluguru washenzi nyie, mbwa nyie. Na kuangalia tangu nimefika na kuchola tu. Mimi ni chizi zaidi yako. Wewe. Nakwambia utatoka. Bado na wewe. Yaani wewe mbona nitakukomesha? Yaani wewe naweza nikakuua wewe, bwege mmoja wewe.
Mwanamke una haya wewe. Mwanamke ujitambue wewe. Umeacha mtoto wako ana miezi 3. Mdogo wangu akusaidia kulea, leo unakuja nye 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 nye. Ndio maana mjini pana kushinda mbwa wewe. Ha! Jamani. Mwanamke huna haya.
Pamenishinda, una uhakika?
Ha! Na ushahidi si uko hapa kijijini? Umefuata nini?
Nimekuja kwetu. Nimekuja kwetu, kwani mtu haruhusiwi kuja kwao?
Na wewe utakaa uolewe, tatizo mdomo. Mdomo.
Una haya, kuna makabila hayana mipaka. Leo mtoto wako atamuita huyu mama mdogo. Mtoto wa huyu atakuta wewe mama mkubwa. Haya, mume wako anamuita nani sasa?
Ndio maana mjini pamekushinda wewe mwanamke, tatizo mdomo, unaongea sana wewe.
Mpumbavu mkubwa, nisikilize nikwambie, mimi ni chizi kushinda nyie. Wewe unajifanya mwendawazimu na kuzumu. Unajua tangu nimefika kwako na kuzumu, naona unavyojishaua na shepu yako kama treni. Sasa wewe bado na wewe. Yaani wewe mbona nitakukomesha? Yaani wewe naweza nikakuua wewe, bwege mmoja wewe. Na ile nyumba utatoka. Wala pale ukai. Siwezi kukubali kukuona unaishi pale. Huwezi kukaa, pumbavu mkubwa. Sisi tuko mjini kwa tunahangaika. Wanaume wa mjini wenyewe hawataki kuoana. Alafu nikuachie kifaa changu kabisa uishi nacho. Mbona nitapambana? Nyani wewe kasoro manyoya.
Mimi sipigizane kelele na mbayuwayu.
Umeona mdogo wangu? Nilishakwambia yule pale, yani ni upepo tu, si unaona? Kashaondoka.
Dada. Dalima. Hapana. Hii kisanga? Ili chango?
Kavimbe. Kavimbe na ndoa yako. Sijui unanielewa mdogo wangu?
Ila nyie kuna watu hawajielewi. Dalima. Ah, huyu dada sijui alizaliwa sehemu gani? Sijui kwanza alikutana wapi?
Sasa nakwambiaje, nenda kavimbe kwenye ndoa yako kama mimi Halima ninavyovimba kwenye ndoa.
Hapana.
Sitikisiki mimi unavyoniona. Vitimbi wanaleta lakini wao wanarudi nyuma. Mama, katulie na ndoa yako.